Na mtazamaji, hapa ni katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro na ripoti kutokea hapa ambapo taarifa ikufikia ni kwamba kijana huyu ambaye unamshuhudia kwenye kamera yako ni kijana mwenye umri wa miaka 25, anakadiriwa na wananchi ambao wako mahali hapa. Inaelezwa kuwa kijana huyu bwana amenusurika kifo mara baada tu ya kukwapua shilingi kiasi cha pesa shilingi 80,000 ambacho inadaiwa alikwapua katika soko la CCM Katoro na kukimbia, lakini wakati anakimbia bwana akamatwa na wananchi na mwisho wa siku akamshushia kipigo, na baada ya hapo bwana, kilichomnusuru ni kukimbilia katika kituo cha afya hapa Katoro na yeye akanusurika. Sasa nikusogezea taarifa hii, lakini pia utamsikiliza mwenyekiti wa eneo hilo kwa kila ambacho kimetokea na kijana huyo kunusurika. Na mpaka sasa taarifa zilizopo, kijana huyo hajatoka katika kituo hiki cha afya, akisubiri wananchi wasambae katika eneo hilo ndipo atoke na anusuru maisha yake. Mimi ni ripota wako Nicholas Paul Dianka kutokea hapa Geita.
Mzaliwa wa Geita. Mimi nilikuwa sokoni tu humo, nimeona watu wanakimbizana, ndipo tukawa tumeandamana kuja kushuhudia wanampiga piga hapo. Unaona chanzo wakidai kwamba ameiba 70,000, ila mimi sijashuhudia, nimeshuhudia tu wanampiga hapo raia. Kwa kumtathmini anaweza kawa kwenye umri wa miaka 28 au 25. Wiki mbili zilizopita, unaona mimi bado ni mpangaji hapa Katoro. Na nilitoka kununua sola na skrini na bufa, nikakuta vimeibiwa. Nilikutoka kwenda kazini, mke wangu hakuwepo, alikuwa ameenda kwao kujifungua. Nikapigiwa simu na majirani saa 11 asubuhi, Bwana Sharifu, huku mlango wako umebomolewa. Unaona, njoo uangalie skrini na bufa na sola vyote vimebebwa, hawakubeba kitu kingine. Unaona, baada ya kuja kweli nikushuhudia, nilikasirika, lakini kwa sababu sikumkamata na kumuona aliyechukua basi, ila hatujajua wanatumia mbinu gani kubomoa, maana unakuta mlango kufuli limefunguliwa tu kawaida, unaona liko salama, lakini vitu ndani unakuta wamebeba. Ina maana kiukweli wananchi wa Katoro tunachukizwa sana na swala hili la wizi. Vibaka ni wengi, unaona vibaka ni wengi, hawapendi kujishughulisha na kazi. Unaona, ndo kama hivi mtu kitu kidogo watu wamekasirika, ndo kama hivyo wanajeruhiwa. Kiukweli wananchi, na tutazidi kuwajeruhi sisi watu kama hao wanaopita nyume na sheria. Kwa nini wasifanye kazi? Kazi ni nyingi, watu wanachanganya zege. Soko hili hapa linajengwa, unaona watu hawaendi hata kujitoa tu kuchanganya zege, unatoka na 10,000, ila mtu anaamua kupola. Kwa sisi kiukweli tunachukizwa na hili swala la vibaka. Bora serikali kama inawezekana iweze kuweka ulinzi maalum. Unaona, tunachukizwa sana na hilo swala sisi, na tutawamaliza kweli.
Mimi kwa kweli naona wangemuua kwa kweli. Mimi hata siwezi kumhukumia. Hata kama ningekuwepo mimi mwenyewe pale wanampiga.
Amekimbilia wapi?
Akakimbilia huko hospitalini huko kaingia huko sijui ikaenda kutibiwa. Nishawahi kuibiwa mimi. Niliibiwa mara ya kwanza waliniiba 100,000 nikiwa kazini. Mara ya pili wakaniiba simu.
Nimeripoti sasa hivi nimeona watu wamejaa. Ndio maana nikaja nikasikiliza, ikaonekana vibaka sana wamezidi. Wanaiba watu. Mimi mwenyewe nimeibiwa nikiwa nimelala, mpaka wakaingia. Nilikuwa na 170,000, ila 10,000 nilikuwa nimeweka pembeni mfuko mwingine. Walifikia kwenye kitita kile cha hela 160,000 wakaendana. Ile usiku ujirani nikasikia kelele, nimeibiwa, nimeibiwa, mnaingilia wazee. Nikajiuliza ni nani? Kuja kuamshwa, kuta mlango wazi unaniita. Nikajiuliza na mimi nimeibiwa, ukimbia ndani kwenda kuangalia, hela haimo, wameshaendana. Nilizunguka sana kuangaza, labda wanaamsha na sehemu nyingine wanaingia.
Okay.
Nikaenda kwa kiongozi kwenda kumuelezea, nikamuelezea. Tulipowasiliana tu akasema tutalifuatilia, ikawa kimya. Ila mimi nilikuwa naunga wananchi, watu wa namna hii tuwashambulie kwa kuwaponda inavyotakiwa, ambao hawajishirikishi kwenye kazi.
Ili na serikali ishuhudie kweli tunayoyafanya tunachukizwa.
Kazi ni nyingi ndugu yangu, watu wanatoa vibarua, nenda kwenye kibarua upate hela. Sasa kama kwa tabia kama hii, mimi nilikuwa naliunga mkono tuwaponde tu ili waelimike, sababu ni vijana wadogo wadogo wanaotusumbua. We sasa hivi ukiangalia mtu anatumwa mtoto kama huyu, naambiwa nenda, kitoka nje anaingia majibanza, anaingia uvunguni.
Ukifunga tu usiku, ikifika kwenye muda umesinzia, anawafungulia sasa wenzie. Wanaingia, wanaanza kutoa kila kitu. Na wakiona wanapondwa, na wao watajua hivi kumbe tutumie akili. Wataogopa kabisa, tuponde. Tena mimi ningemkuta, I say, tungeelewana hata mimi.
Hii tukio nimelikuta tu kama jinsi alivyozungumza mwenzangu kwamba imetokea na jamaa ameshaingia humu ndani ya hospitali. Na kwa sasa hivi yumo humu ndani, nadhani atakuwa kidogo labda amepata nani matibabu.
Kwa mmempeleka ama akajipeleka mwenyewe?
Amejipeleka mwenyewe kwa sababu hii tukio na tungempata kwa kweli tungefanya kitu kibaya. Kwa sababu mimi ni kijana na nikitathmini hii Katoro ya Buseresere imebeba kazi nyingi ambazo vijana wenzangu wanaweza kujishughulisha nazo. Mfano kuna wanaouza maji kule Kabaelele, sawa? Kabaelele nadhani hao wote wanaweza kuwa wanapajua. Ni Kabaelele ambayo inayotoa maji. Vijana wengi wanajishughulisha trip kama 10 na ngapi kwa siku mtu anaweza akapiga. Kwa hiyo anaweza akaondoka na kiasi kikubwa cha hela ambacho kinaweza kumkimu yeye kama yeye. Umeona? Na kuna kina baba mle wanaisha familia zao kupitia nini? Kupitia zile kazi maji, umeona? Lakini ukiachana maji kuna kazi za ujenzi. Umeona? Na kama unavyoona kwamba Katoro inazidi kupanuka kila kukicha. Umeona? Ujenzi unazidi kufanyika kila maeneo. Kwa hiyo vijana wanaweza kuwa wanafanya kazi zao za day na kuweza kuingiza kipato na sio kuvizia mtu amehifadhi kipato chake ambacho amekipambania sana kwa muda mrefu na amekihifadhi. Umeona? Tupo katika mizuko kama hayo, yani tumejaa, umeona? Mara mtu anapisha mkono mfukoni anakuibia. Unajikuta labda hata umeenda kununua kitu hata dukani, TV nini, yani mtu tukajitoa kama niende.